Baada ya agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutaka ombaomba wote waondoke katika jiji hili la Dar es Salaam, ombaomba wanaonekana kutii kauli hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kutoonekana katika mitaa mbalimbali ya jiji licha ya wachache kuonekana na huku wakilia kwamba hawana mahali pa kwenda.
Mara baada ya kauli hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juu ya ombaomba wapatikanao katika jiji la Dar es Salaam ifikapo Jumatatu mapema ya juma hili wawe tayari wameshaondolewa.
Kuanzia Jumatatu tunaanza operation. Yeyote atakayemkuta barabarani, sheria itachukua mkondo wake. Na naamini na kwa uchunguzi niliofanya, zaidi ya 80% ya hawa ombaomba wanatoka nje ya Dar es Salaam.
Hali ipoje? Mtazamaji wa Mlimani TV, hii leo ni tarehe 18 ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa ameagiza kwamba wale ombaomba wote wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam kuondolewa mara moja, na hasa tarehe ya leo ndio tarehe rasmi. Basi nipo katika maeneo haya ya maktaba kuu, maktaba ya taifa, lakini maktaba haya ndio sehemu ambapo wingi wa ombaomba huwa wanaonekana maeneo haya katika barabara hii ya Bibi Titi jijini hapa Dar es Salaam, mjini hapa Posta. Basi moja kwa moja ninamwona mtu mmoja akiwa naye ni miongoni mwa ombaomba. Najaribu kumfuata kuona ana lipi la kuzungumza, ikiwa leo ndio siku rasmi ya ombaomba wote kutokuonekana katika jiji la Dar es Salaam. Wanangu vipi?
Bwana mambo kwema, tunashukuru.
Safi. Vipi mambo? Uko poa kaka? Wana mchango wangu na mimi huu.
Mkoa sisi anasema kwamba sisi hatusionekana hapa jiji la Dar es Salaam. Yaani sisi tunakifikiria na tunashinda kumwelewa. Sisi ni Tanzania, sisi wa Tanzania, na sisi hatujahitajika kwamba na sisi tuishi kwenye mazingira kama haya. Tunakuja tu na sisi kwa basi, kwa sababu nini? Matatizo hayo tunayo. Sasa mkuu wa mkoa anasema kwamba sisi tusionekane barabarani. Je, anataka tupeleke wapi? Hapo bado tujapata mfahamu wa kwamba tuelekee wapi, tunapelekwa sehemu gani? Na sehemu hiyo tunapelekwa kuna msaada gani wa kututosheleza sisi?
Ndio.
Unaona? Sasa kama mkuu wa mkoa anasema hivyo, tunamuomba. Sisi hatujapenda. Hatuangalia sisi kama Watanzania, hatuangalia kama sisi walemavu. Tunahitajika msaada ili na sisi tuendelee kuishi kama hapa maisha yetu.
Mimi ninavyoiona, serikali iangalie, tuwafikirie watu kama hao. Maana serikali nayo ndio yenye uamuzi, unaona, na hiyo ndio yenye kuangalia.
Kaka, ongea basi hata mawili tu. Au sio? Sawa sawa basi. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama basi unavyoona, mmoja kati ya walemavu ambao wanaombaomba katika jiji la Dar es Salaam amekataa kuzungumza, lakini hivi ndio hali ilivyo. Anajaribu kukwepa kutokana na agizo la mkuu wa mkoa, ndio maana hataki kuonekana. Lakini tunaona katika jiji hali inaonekana kuwa shwari, kwa sababu eneo hili huwa ndio ombaomba wanakuwa wengi zaidi. Lakini toka agizo litolewe na hasa leo ikiwa ni tarehe 18 ambayo ndio siku rasmi ya agizo hili kutekelezwa, inaonekana ombaomba wamepotea kabisa. Je, wananchi wana mtazamo gani juu ya kauli hiyo?
Kuna ombaomba ambao sawa wanastahili kabisa waombe na wasaidiwe, lakini kuna ombaomba ambao wanageuza ile sehemu ya ombaomba wanasimama wao kama mtaji.
Wana njia mbadala kutofautisha. Wapo wale ambao vilema hawana uwezo wa kufanya kazi yoyote, wale wanastahili kuomba, lakini wapo wale ambao ni kama mimi tu, wasichana wengine si mshaona, wale ndo wanastahili wafukuzwe tu.
Mimi naona kwa upande wangu si sawa, maana hawa sio kwamba kuwa na ulemavu labda ni dhambi, labda angekuja na mfumo tu kwamba labda kuna mtaji angewapa ili kuondoa msongamano, maana hao wenyewe hawapendi hali hii.
Basi sawa. Sasa atakapotoa hapa hataki kuwapeleka huko. Mara kwanza aliwatoa akapeleka huko, sio karudi tena huku, na sasa hivi hataki kuwatoa atarudi tena pia huku. Cha msingi watafutie kama ni biashara wafanye, au kama ni mashamba Walime ili waendeleze maisha yao.
Yaani kuna ombaomba wanastahili kuomba, ambaye kipofu, aliyevunjika mkono, mguu ndo anastahili kuomba, lakini yule mtu aliotoka kijijini kwao makusudi amekuja Dar es Salaam kuomba, yule anatakiwa arudi alipotoka.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, jina langu ni Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.